Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Kevin Nestor, mshirika wa Vuka Yordani. Nina shuhuda tatu, nitafanya haraka. Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mungu kwa kumfungua na kumkomboa kaka yangu ambaye alikuwa maisha yake anategemea ulinzi kwa waganga.
Ndio.
Huu ni ushuhuda wa kwanza nao mshukuru Mungu.
Amemfungua sasa, ameacha kwenda kwa waganga.
Amemfungua sasa hivi, ameacha kutegemea waganga.
Ndio.
Ushuhuda wa pili ni kabla hajaacha huo uganga, ni mtoto wake aliyezaliwa, alizaliwa akiwa na shida.
Ndio.
Sasa hiyo kuwa na shida akawa amemkimbiza kwenye kutafuta msaada huo upande mwingine. Nikamwambia usiende huko, kanisa tunaloabudu tunafundishwa madhara ya kutegemea uganga, unaangamiza kizazi, lakini hakutaka kunielewa. Yeye akaendelea kule, mawasiliano ikawa hamna, hiyo vita ikabaki kule na kwangu. Ikabidi sasa mimi niendelee kumlilia Mungu huku. Nikamwambia Mungu, wewe pigana na wale manabii wa Baali kule kwa kaka yangu, namsubiria Mungu wa Elia aliyekovuka Yordani. Ndo alifurukuta kule, ikaja ikashindwa. Baba askofu alisema itafika mahali wale wanaotegemea uganga, ule uganga hautajidhihirisha kule. Yule mtoto alizidiwa akapelekwa hospitali, alikuwa anafungiwa mipira, anapumulia zile mashine. Nikamwambia Mungu, kama ulimponya yule mzee Banzi aliyekuwa amefungiwa mipira kila mahali, hata huyu mtoto mdogo utamfungua.
Oh.
Wale ndugu zangu baada ya kuona imeshindikana, walikuwa wanakaa hospitali, hela ikaisha. Sasa ikabidi wanyoshe mikono, wamesema basi tumeshindwa. Ndio wakanitafuta, nikawaambia sasa si mmeshindwa, huyo mganga ameshindwa au waganga wameshindwa. Nikawaambia muamini Mungu tu basi. Wakasema mdogo wangu nimeamini. Sasa nimeamua nichome vile vitu mganga alivyonipa, nenda kwa huyo mchungaji wako mwambie aniombee. Nikamwambia kwa kuwa umekiri na mmefika mwisho, Mungu atapigana. Namshukuru Mungu, haikuisha siku tatu, yule Mungu wa madhabahu hii alimfungua mtoto wa kaka yangu, mpaka sasa ni mzima. Ndipo ilipofika Jumapili, baba aliposema watu tunaogopa kushuhudia, nikasema ngoja nitawapigia nyumbani nimuulize shemeji yangu mtoto anaendeleaje. Ile kufika Ijumaa, mchungaji wangu wa zoni akatuma message kwamba ushuhuda utakuwepo, tujiandae. Kabla sijamwambia amina asante kutokana na message, nikampigia shemeji yangu. Cha kwanza shemeji yangu alichoniambia, shemeji, naomba Jumapili uandae sadaka yako ukatusaidie kumshukuru Mungu kwenye kanisa lako. Nikamshukuru Mungu sana.
Amen.
Na ushuhuda wa tatu na wa mwisho, namshukuru Mungu kwa kufungua na kuingilia kati, akafungua ndoa ya dada yangu ambaye ni mdogo wake na huyu kaka yangu ambaye alikuwa ameuguza.
Amen. Ndio.
Dada yangu ni wa pili na mimi ni mtoto wa 8. Lakini kutokana na ile hekima ya hii madhabahu, kile tunachofundishwa hapa madhabahuni, nilisimama nikanukuu yale madhara ya watu ambao ndoa zao zinakuwa na migogoro, zinakuwa na uchungu. Dada yangu akasema ni ngumu kumsamehe shemeji yako, maana analewa, anakunywa mapombe, akitoka kule na arusha mateka, anarushia vyombo. Hakuwa na hiyo tabia. Ilikuwa dada yangu alivyoniambia kweli niliumia sana, lakini nikakumbuka kuna shuhuda nyingi sana nazosikia hapa juu ya ndoa. Nikamwelekeza kile ambacho tunasikia hapa madhabahuni. Dada yangu akasema siwezi, nikamsamehe. Nikamwambia dada yangu jaribu kufanya hivyo. Akasema matumizi yenyewe hatoi. Nikamwambia achana na hizo mambo.
Mwisho akafanyaje?
Mwisho dada yangu akaja akakubali, nikamtumia kihela kidogo, nikamwambia usimsimangie huyu baba tena, mpe nunua kwa upendo, au watoto wape na baba yao, mfurahie, msamee na kuachilia, ndoa yake itakuwa salama. Namshukuru Mungu mpaka sasa ndoa ni salama. Na leo asubuhi nimepiga simu kuhakikisha kabla sijashuhudia, nikaambiwa wamepatana, wako salama kabisa.
Amen. Mungu akubariki sana. Kwanza ni heshima kubwa. Unaona anasimama kwa ajili ya ndugu zake. Ni heshima kubwa sana kwa hii familia. Mungu akubariki sana.